Na mtazamaji wa Mbeya Online TV, kama ambavyo nilikwambia, tukiwa tunaendelea bado na Tulia Trust, namna gani tunauenzi utamaduni, na hapa niko na kikundi cha kabila la kabila gani nyinyi?
Wasonjo kutoka Loliondo.
Wasonjo kutoka Loliondo kwa mzee Mwaki nani yule?
Babu.
Babu wa Loliondo. Mtaweza kufahamu mengi sana kuhusiana na kabila hili kwa siku ya leo. Labda kwa majina uweze kututambulisha wewe, kwa sababu naamini wewe ndio kiongozi wa msafara huu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Emmanuel Pius Pongo.
Nani?
Emmanuel Pius Pongo.
Emmanuel Pius Pondo. Utuambie asili ya kabila hili ni ipi?
Asili ya kabila la Wasonjo ni asili ya Wasonjo wenyewe. Hatunaga asili nyingine. Labda kabila ambalo tunataka lilitoka Sonjo kuja huko ni Wakuria.
Wakuria.
Ndio.
Na nyinyi huwa mna salamu zenu ziko vipi?
Ni kusema kwa msichana mzuri kama wewe ni kusema ama,
Nani?
ama,
Ama, alafu mimi naitikiaje?
amai.
Amai. Ehe, kwa mtoto wa kiume?
Kwa mtoto wa kiume namwambia amwana,
Omwana, na yeye anaitikiaje?
amba.
Amba. Okay, haya mtazamaji wa Mbeya Online TV, kama ambavyo unaona niko na hawa watu. Karibu, naona huyu ametishatisha. Hapa ndo umevaaje hivi kaka? Inamaanisha nini hiyo ishara ulovaa?
Inaimaanisha ndio shujaa wa Kisonjo wa kukagua, yani maeneo yote. Kama ng'ombe wamepelekwa, wewe ndio utaenda kukagua miguu ya ng'ombe wamepita wapi,
Kama ng'ombe wamefanyaje?
wameibiwa, wewe ndio utatumwa na kabila lako kwenda kuangalia nyayo imepita wapi.
Unaangaliaje sasa kwa mfano?
Mimi ndio wa spidi ya kwenda kukimbia kwenda kuangalia ng'ombe wamepitishwa wapi na wale wakora.
Oh, unaweza ukatuonyesha hapa unaofanya?
Ndio.
Tuonyeshe unavyofanya. Haya, mtazamaji wa Mbeya Online TV, kama ambavyo umeweza kushuhudia ndivyo ambavyo wanapokuwa wamebaini kuna wizi umetokea sehemu, anaenda kukagua ni wapi ambapo ng'ombe zimepelekwa au zimeibiwa. Labda tuambie kwa asili yenu, kijana wa kiume akitaka kuoa utaratibu wenu ukoje?
Familia inaenda kuteua sehemu ambayo hakuna mchawi.
Mnajuaje kama hawa ni wachawi?
Yaani maana yake wazazi wao wanajua familia ambayo ni nzuri na ambayo haifai. Sisi huwaga hatuendi tu kuchumbia, umejuana labda na msichana mzuri kama wewe uende ukachumbie. Huenda baadaye tukaja kushindwana. Lakini familia inaweza kufuatilia mtu mmoja mpaka mwisho ili kubaini pale mahala ambapo hakuna mchawi wala familia ambayo sio mbaya.
Mnamgunduaje kama huyu familia sio ya kichawi?
Kuna historia ya wachawi kule na nyingine ambayo ni historia ambayo hakuna wachawi. Kuna familia nzuri na ambazo sio nzuri. Wanajua.
Okay, kuna mtu anataka kuzungumza hapa.
Nipe na mimi nimsaidie kidogo.
Ehe.
Wakati sisi tunaenda kuchumbiwa, kwanza wakati mimi naenda kuchumbia, kama nataka kutaka wewe, kwanza mimi napewa siku, naenda kudadisiwa kwetu tumekaaje.
Kuchumbia, wewe ni kuchumbiwa bwana.
Kama sisi ni wachawi, nikienda siku ambayo nimeambiwa nirudi, naambiwa mtoto wetu amekataa kukua kwa kikwazo hiki na hiki.
Oh, ndo mnafanya hivyo. Labda muweze kutuambia asili ya chakula chenu hasa ni ipi?
Asili ya chakula chetu ni ugali na maziwa
Maziwa hayo fresh mgando.
fresh.
Oh, na nyinyi wachungaji?
Ni wachungaji lakini tumechanganya wakulima na wafugaji.
Okay, labda kabla tujaendelea mnaweza mkatupatia moja kati ya kapela ya wimbo wenu ambao huwa mnaupenda sana kuimba.
Tunaweza kumalizia lakini muimbishaji huyu hapa atamalizia.
Mwimbishaji njoo usogee kwa hapa.
Sega kaka ya kwaito.
Sogea hapa.
Eyo eyo ewo o ewo e o gekengi kundi kya batemi o e o ye ye o abwatujire kongamano o e o ya o dutomi batemi bose o e o wakilisha batemi bose o O sifa kwa na mije beto. O sifa kwa na mije beto ge. O abwa matanga josanana.
Asanteni sana. Labda pia muweze kumwambia mtazamaji pamoja na msikilizaji wimbo huu unamaanisha kitu gani,
Huu wimbo unamaanisha yani maana ya yani mfano sasa hivi sisi ni kikundi cha ngoma ya Watemi, karibu wote tumeteuliwa kuwakilisha Watemi. Kwa hiyo huu wimbo unamaanisha unadumisha amani tu na utulivu.
na mnaweza mkatajia baadhi ya Watemi ambao wametawala kabila lenu hili.
Watemi waliotawala kabila letu kwa kweli siwezi nikajua.
Amna, ni wanamije tu.
Ni Wanamije tu ndio wanatutawala sisi, tuko chini ya Wenamije.
Wanamije ndo watu gani?
Wenamije ni wasee wa mila.
Wazee wa mila ndo mnawaita nyie Wanamije.
Tunawaita Wenamije.
Labda kwa kumalizia sasa muweze kutuambia kitu gani ambacho hampendi watu wawafanyie, na wakiwafanyia tu mnaweza mkapambana nao hadi msababishe matatizo mengine.
Yani kitu kabisa sisi hatutaki Wasonjo ni kuchokoswa au kubugudiwa. Na ukinibugudi na kunyanyaswa, sina kitu, sibagui kitu cha kukupigia. Na mimi hamna kabila likarimu kama Wasonjo na Wasukuma, yani wako karibu sana na Waekoma.
Asili ya mavazi yenu ni yapi?
Asili ya mafasi yetu ni ngozi hizi hapa ya samani na hizi haya mashuka ndo asili yetu, mafasi yetu haya. Kwa ujumla.
Okay, tunawashukuru sana.
Asante sana, mimi tunashukuru.
Pia niongezee kuwa tunamshukuru naibu spika Tulia, pia tumshukuru mbunge wetu kwa kutuleta hapa.
Hebu kitu cha kusema.
Kwa kweli ametumia gharama nyingi, lakini tunashukuru serikali ya awamu ya tano.